Ujumbe wa Cristiano Ronaldo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa Instagram mara baada ya Manchester United kumuondoa kama sehemu ya kikosi cha kwanza unasomeka hivi: kama nilivyofanya siku zote katika taaluma yangu, najaribu kuishi na kucheza kwa heshima kwa wenzangu, wapinzani wangu na makocha wangu. Hilo halijabadilika, sijabadilika. Mimi ni mtu yule yule na mchezaji yule yule ambaye nimekuwa kwa miaka 20 iliyopita nikicheza soka la kulipwa, na heshima imekuwa ni jukumu muhimu sana katika mchakato wangu wa kufanya maamuzi. Nilianza mdogo sana, mifano ya wachezaji wakubwa na wazoefu ilikuwa ni muhimu sana kwangu wakati wote. Hivyo siku zote nimejaribu kujiweka katika mfano kwa vijana waliokuwa katika timu zote ambazo nimewakilisha. Kwa bahati mbaya hilo haliwezekani wakati wote, na wakati mwingine hasira za muda hutulemea. Hivi sasa ninahisi tu kwamba ni lazima niendelee kufanya kazi kwa bidii Carrington, kusaidia wachezaji wenzangu na kuwa tayari kwa kila kitu katika mchezo wote. Kukata tamaa kutokana na shinikizo haijawahi kuwa chaguo. Hii ni Manchester United na kwa umoja lazima tusimame. Hivi karibuni tutakuwa pamoja tena. Ujumbe wa Cristiano Ronaldo umekuja mara baada ya klabu ya Manchester United kutangaza kuwa mshambuliaji huyo Cristiano Ronaldo hatakuwa sehemu ya kikosi cha klabu hiyo kitakachoikabili Chelsea katika wikendi hii. Kumetokea hali ya kutofautiana kati ya Mreno huyo na meneja Erik ten Hag, na hivyo hataruhusiwa kufanya mazoezi na kikosi cha kwanza wiki hii. Hatua hii imekuja mara baada ya Cristiano Ronaldo kuondoka uwanjani kabla ya kumalizika kwa mchezo dhidi yao na Tottenham Hotspur, hali iliyopelekea Erik ten Hag kusema atamshughulikia. Hayo ndio ambayo yanaendelea katika klabu ya Manchester United.